Hello everyone, assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea mbele ya subscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zangu. Na leo tuna upishi wa nyama ya ng'ombe ambayo hatutatumia mafuta kabisa. Kwenye sufuria yetu tuna nyama ya ng'ombe ambayo nimesafisha vizuri, nimeweka maji kiasi na kitunguu swaumu na kitunguu swaumu cha unga. Nitaweka na pilipili manga na vidonge viwili vya supu ambavyo ni Knorrox ya beef na Maggi cube. Nimeweka na maji ya limawe, alafu naweka na green pepper, vitunguu na tomate. Nafanya hivi ili viungo vyangu vipate flavor ya nyama. Namalizia na chumvi, afu nitafunika vichemke pamoja. Na sasa viungo vyangu vimechemka vizuri na nyama, na vitoa, alafu nitaenda kuviblend. Hakikisha blender yako inaweza kuhimili vitu vya moto, na kama haiwezi utasubiri vipoe ili usiharibu blender yako. Na baada ya muda tutarusha mchanganyiko wetu ambao tumeublend vizuri na kuacha mboga yetu iendelee kuiva taratibu. Nitaweka na nusu kipakti cha tomato paste, ni kipakti cha gramu 50. Tunachanganya ili viungo vyetu viendelee kuchanganyika vizuri kwenye roast yetu. Na sasa naweka pilipili ili kupata kaharufu kazuri ka pilipili. Na baada ya muda mchuzi wetu wa chukuchuku uko tayari. Kama mmeona sitatumia mafuta kabisa, umekolea viungo na ni mtamu mtamu sana ajabu. Usikose kujaribu na kushare kwa wapendao ili nao waweze kufaidika. Bye bye. Bon appetit.